Wananchi wanaotumia usafiri wa daladala visiwani Zanzibar wametakiwa kuwa na umoja pale inapotokezea ukiukwaji wa sheria barabarani unaosababishwa na uzembe wa dereva au utingo ili kuepukana na usumbufu usiokuwa wa lazima. Hayo yameelezwa na mratibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Madereva na Utingo Zanzibar, ndugu Maulid Mgeni, ofisini kwake Kilimani mjini Zanzibar.
Unakuta changamoto kama hiyo, utingo anaweza akasema tu mimi nafika eneo fulani, lakini abiria wao wenyewe wananyamaza kimya. Hili ni kosa. Mimi mwenyewe binafsi si mara moja si mara mbili huambia nyinyi wadau wa sekta ya usafiri, kwa sababu nyinyi ndio mnaiwezesha gari iende na irudi, kwa sababu nyinyi mnachangia. Kwa sababu mazali mnachangia, na maana nyinyi mnatakiwa mpewe huduma. Nyinyi mnatoa pesa mpewe huduma. Sasa napokuwa umetoa pesa, huduma unaopewa sio. Zipo dharura, sikatai. Gari imeharibika, kibinadamu, bwana gari imeharibika, mnaweza basi tuingie kwenye gari nyingine, hilo ni sawa. Lakini tu utingo tu kuamua tu, mimi napinda sehemu fulani, inatakiwa na wale abiria na wao wachukue hatua.
Awali abiria wa usafiri huo visiwani humu wamekuwa wakilalamikia tabia ya daladala kukatisha na kuiba ruti, jambo ambalo limekuwa likiwasababishia usumbufu.
Kuhusu tatizo hili la kukatishwa ruti linatuathiri sana, kwa sababu muda mwingine mtu unakuwa una mizigo, una watoto, njiani hujafika, unashushwa, alafu unapewa, unaweza ukapewa nauli yako au ukaambiwa uingie gari nyingine. Sana kuathiri kwa sababu wewe una wakati huo una mtoto na nini, inabidi kushuka shuka, inatuathiri kwa kiasi fulani.
Kituo chetu cha Chukwani ni gari nyingi wakati wa mchana, lakini inapofika wakati wa usiku inakuwa ni usumbufu, kwa sababu zinakuwa inapofika mida saa 2 zile gari zinakuwa zinakata zote za Chukwani. Kwa maana hiyo zinatokezea labda mibasi ya Fuoni, basi ya Bububu inakuja na inatoa msaada hapa kwa kutupeleka, lakini unakuta wale ambao wanakuwa na ile ruti inakuwa hawapo, na pale ruti za kule zinakuwa saa 2 zishakatika, na ukiangalia abiria wanakuwepo hapo wengi sana yani.
Kama ilivyoandikwa ile daladala, darajani mpaka hospitali au darajani mpaka Kiembesamaki. Kwa hiyo mpeleke vile vile, usimkatishe njiani, kwa sababu wewe hujui yule mtu anakwenda na shida gani kule anakotaka kwenda. Ukimpa usumbufu, ina maana wewe basi umfidie usumbufu wake.
KTV iliwatafuta pia madereva ili kusikia kwa upande wao wanalizungumziaje tatizo hili.
Kuna baadhi yao wapo wanaendesha ruti, lakini hususan ni magari ya Bububu, ndio wanaongoza. So sisi tunakwenda sababu sisi tuna kiongozi wetu maalum, kiongozi ambaye anatusimamia kwenye maswali haya.
Licha ya kulalamikiwa kwa tatizo hili, bado taasisi husika zinazosimamia ruti za daladala visiwani humu zinaelezwa kutochukua hatua stahiki.